Tuanzie mjini Kabarnet, kaunti ya Baringo, ambapo waendeshaji bodaboda zaidi ya 400 walilemaza shughuli za kibiashara mjini humo pale walipovamia na kuwateketeza washukiwa wawili wa wizi wa bodaboda. Wahudumu hao wa bodaboda waliojawa na ghadhabu walidai kuwa washukiwa hao waliwahangaisha kwa muda mrefu kwa kuwaibia pikipiki zao na hata kuwajeruhi. Marehemu walifumaniwa usiku wa manane wakiwa wanaendesha pikipiki ya wizi katika barabara ya Eldoret Kabarnet kufuatia habari kutoka kwa raia.
Ameni hawa watu waizi wametuhangaisha hii town. Hatulali. Hapa inabidi ulale kitanda pande hii boda hapa hivi. Ukiacha nje asubuhi upati. Inakuwa inabidi kwa example kwa sababu wengine juzi walituibia tukawafuata mpaka msituni huko. Nao watu walikuja wakapelekwa ni police station. Kwa hivyo tena tunaona hakuna venye walitusaidia. Ndio hii funzo ingine ikatokea jana. Niyo boda kama si watu kuarifiwa mapema hiyo boda ingeenda.
Tukielekea Malindi ni kwamba familia ya afisa mmoja wa ngazi ya juu katika jeshi la Kenya inataka haki ifanyike kufuatia kifo tata cha mwana wao akiwa likizoni mwaka uliopita katika hoteli moja mjini Watamu, kaunti ya Kilifi. Mwenda zake Jimmy Palu Babu Ram anadaiwa kuzama kwenye kidimbwi cha kuogelea katika hoteli ya Medina Palms mjini Watamu tarehe 26 Julai mwaka jana. Hata hivyo, kwa mujibu wa familia yake, mwana wao hakufa maji kama ilivyodaiwa, bali aliuawa. Polisi wanazidi kuichunguza kesi hiyo iliyo mbele ya hakimu mkuu wa Malindi, Charles Mbogo. Kule Nyamira, mwanaume mmoja anayedaiwa kuwa mshukiwa wa wizi anaendelea kuuguza majeraha mabaya katika hospitali ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya umati wa watu mjini Nyamira kumpiga na kumtia moto ila akanusurika. Inadaiwa kuwa mshukiwa huyo alikuwa miongoni mwa washukiwa wengine waliojaribu kumwibia mfanyibiashara mmoja nyumbani kwake katika mtaa wa Tente mjini Nyamira. Moses Waweru, QTV.